Anyoe, mwingine asuke. Wewe ndo Yasinta, nyoa.
Shafii,
Shafi,
kama ni sadaka tutakupa. Naomba unielewe.
naomba ukanyoe, sadaka itakuwa haina tabaraka hiyo. Sasa una imagine huyu mtu ameoa, alafu amegombana na mke wake, wamekuja kwa mtumishi kama hivi, utajumza nani kaolewa sasa hapa? Chadi, Chadi, Chadi. Haya, njoo Rukia huyo. Rukia, habari kwanza, usinikazie sauti, habari.
Salama mtumishi.
Sawa. Rukia ndugu yangu, mimi nilianza kwanza kutafuta sauti, sawa, nikaipata, na sasa hivi na kanisa langu online. Wangapi wanalijua? Nina kanisa online, nimejipata, lina watu takriban 5. Nani amezungumzia kuhusu habari ya Dinya hapo? Nani amezungumzia kuhusu habari ya Dinya? Kama una familia na ukoo wa Dinya, naomba nyamaze ndugu yangu. Naomba unyamaze. Kwa hiyo nilichokuitia hapa ndugu yangu ni kukwambia kwamba sasa hivi nimejipata na maandiko nayajua. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukiniuliza chochote, wote hawa watasikia.
Kuna andiko linasema kesheni mkiomba.
Hiyo kesheni mkiomba nalijua eh.
Sasa ningependa tu waambie linapatikana wapi watu wapitie wasome.
Umesema
Nasema kuna andiko linasema kesheni mkiomba.
muomba Bwana
Kumuomba Bwana. Sasa nitaka uwaambie watu wapitie wakalisome.
na
Mtumishi, si umesoma sana Biblia? Si yote umepitia yote?
mwanzo mwisho.
Sasa kuna neno linasema kesheni mkiomba. Kwenye Biblia linapatikana wapi?
Wewe mbona uko mbali? Naam.
Mtumishi, mbona kwingine unanisikia? Kuna neno, sawa, ngoja. Kuna neno lipo kwenye Biblia limeandikwa kesheni mkiomba. Biblia yote si umesoma?
Wewe mbona sikusikii?
Wewe mtumishi, kwani si una kanisa online? Si una kanisa online?